Maji, karibu tena katika kipindi chako ukipendacho cha Mimi na Tanzania. Na siku ya leo niko katika mkoa wa Mwanza, eneo hili la chuo cha St. Augustine, ambapo siku hii ya leo tarehe 30 Novemba 2013 ni mahafali ya 15 ya chuo hiki cha Mtakatifu Augustino Tanzania. Na mpenzi mtazamaji, tutapenda kujua wanalipi la kutuambia, ambapo shahada hizi ambazo wamezipata wanaenda kuzitumiaje katika jamii hii ya Tanzania katika kuleta maendeleo. Ujitambulishe, unaitwa nani na umehitimu shahada gani?
Kwa jina naitwa Joseph Ongala Mahene na nimehitimu katika kitivo cha Bachelor of Science in Civil Engineering. Kwa kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kuniwezesha mpaka kuhitimu siku hii ya leo, ambapo nimejaa furaha sana pamoja na ndugu jamaa na marafiki ambao tumekusanyika hapa. Leo hii napomaliza graduate kwangu hapa, tuna mchango mkubwa sana kwenye jamii na jamii inaniangalia kwa upande mkubwa sana kwa maana ya mchango wangu katika jamii. Nina majukumu mengi ambayo elimu niliyoipata hapa iende nikaioneshe katika jamii yangu inayonizunguka, ndugu jamaa na marafiki, kwa sababu naambiwa uhandisi ni sehemu ambayo kwamba na maendeleo ya jamii ni vitu viwili ambavyo havitenganishiki. Kwa hiyo lazima nika play part katika jamii yangu kuonesha ambacho nimekisoma na katika kupambana na soko katika kufanya maendeleo katika jamii inayonizunguka. Tunahitaji kuona maendeleo katika majengo, mabarabara, miradi ya maji ikisimamiwa na katika ufanisi mzuri. Tuna uchungu na nchi kwa maana ya kwamba elimu tunayoipata ni busara tosha ya kuhakikisha kwamba tunaleta maendeleo katika jamii na Tanzania yetu kwa ujumla.
Swala la ajira kwa Watanzania haswa vijana wanaomaliza elimu kama yako leo hii imekuwa kidogo ni kizungumkuti. Wa Tanzania wengi wamekuwa nje ya ajira kwa muda mwingi. Nini maono yako katika hili na ujumbe wako kwa Watanzania na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Maoni yangu mwenyewe ni kwamba katika Tanzania tunavyofundishwa hata katika vyuo vikuu mbalimbali, tunashauriwa na tunapata mafundisho mbalimbali ya kwamba mtu unaondoka na ubunifu. Elimu unayoipata ambayo unaweza ukaenda kutumia kujiendeleza katika elimu ambayo ukaenda kuifanyia kazi kitu ulichokisomea. Vile vile unakuwa na ubunifu wa ujasiriamali ambao vile vile ule unaweza kukuwezesha ukajitegemea mwenyewe. Ni fursa na ubunifu ambao unatakiwa kwamba tumejijengea na tunajizidi kuhamasishwa zaidi. Tuweze kutumia ubunifu tulioupata tukaweze kujiajiri hata sisi wenyewe pia, ili makusudi kusaidia serikali yetu. Pia na nafasi zinapatikana, kinachotakiwa tu pale ule ushindani wa hali ya juu, kwa sababu sasa hivi ni dunia ya utandawazi ambayo inahitaji kuleta ushindani, vile vile na kujibidisha katika ujasiriamali, kutumia elimu ambayo umeipata katika kujisimamia mwenyewe na kujiendesha katika miradi mbalimbali ambayo kwamba inadumisha na kuleta maendeleo katika jamii yetu ya Tanzania.
Mimi naitwa Shukuru Barnabas Senkondo, ni mhitimu wa shahada ya uzamili katika mawasiliano ya umma. Leo ni siku yangu ya furaha, namshukuru sana Mungu kwa kuniwezesha kuhitimu shahada hii. Shahada ya uzamili si kazi nyepesi, ni kazi ngumu. Kwa miaka 2 nimekuwa nikisoma kwa ajili ya kupata shahada hii. Mimi kama mwalimu wa waandishi wa habari, hii shahada yangu naichukua kama changamoto ya kuwafundisha vema wanafunzi wangu ili waweze kuelewa vizuri na kufuata maadili ya kazi ya uandishi wa habari ili taaluma yetu ya habari iwe na hadhi inayostahili. Lakini mimi nikiwa mwanafunzi na mtu ambaye bado ninasoma, ni changamoto nyingi ambazo nimekabiliana nazo katika kufikia hatua hii. Kwa hiyo na watia moyo shime kubwa wanahabari wenzangu, pamoja na majukumu yetu ya kila siku, twendeni shuleni tuongeze elimu zetu ili tuweze kubadili tasnia yetu. Tufanye kazi ndani ya nchi na tuwe na uwezo wa kufanya kazi kimataifa. Wahenga walisema akupae maarifa akakupa nguvu. Tushime wanahabari wenzangu, tufanye bidii katika elimu. Asante.
Mimi naitwa Christina Njovu, ni mfanyakazi katika Tume ya Taifa ya Uchaguzi katika kitengo cha habari. Na nashukuru sana kwa kweli siku hii ya leo, na nimefurahi sana kwa kugraduate masters yangu ya Mass Communication ambayo ni degree ya udhamili katika mawasiliano ya umma. Na nashukuru kama mwanamke kupata hii nafasi ya kuweza kupata hii elimu ya juu. Na naomba sana wanawake wenzangu nao waendelee kupata hiyo challenge ya kusoma, ya kupata elimu, kwa sababu zamani ilikuwa wanaume tu ndio wanaofika elimu ya juu, lakini sasa hivi sisi wanawake tunaweza. Na naiomba serikali iendelee kuwapa nafasi wanawake, kuwapa ruhusa ya kwenda kusoma, kwa sababu wengine huwa wanapata challenge, wanazuiwa kwenda kusoma, wanazuiwa kupata nafasi ya kwenda kuendelea na masomo, kwa sababu sasa hivi vyuo vingi vinakuwa vinatoa na masomo ya jioni Kama mimi pale Dar es Salaam nilikuwa nasoma masomo ya jioni. Kwa hiyo nashukuru mwajiri wangu alinipa nafasi ya kuweza kuingia kazini na wakati huo huo jioni kwenda darasani, na mpaka leo hii nimeweza kuhitimu. Asante sana.
Tina Njovu, wanasema adui mwanamke ni mwanamke mwenzie. Umepata shahada hii na utakwenda kutumikia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutumia elimu uliyopata. Je, unawaahidi nini Watanzania na wanawake wenzako kwamba utawaangalia na kuwapa heshima kama wanawake wengine na kama Watanzania? Imekuwa kuna shida kwamba wanawake wengi, malalamiko kwamba wanawake hatupendani. Hili unalizungumziaje?
Ya, hilo lipo na limezungumzwa, lakini kwa sasa hivi naona kwa asilimia kubwa hiyo hali inapungua. Na mimi kama mwanamke, kuna watu wengi ambao nawa encourage au nawapa motisha au nawapa support au hata sio kwa kitu, sio kwa kuwapa fedha, lakini mtu unaweza ukamuelimisha au ukampa courage na yeye aweze kufanya kitu. Sio tu kwenda shule, sio tu elimu ya darasani, lakini sasa hivi wanawake wengi pia wanajiungiza katika masuala ya ujasiriamali. Tunaona wanawake wengi wakisapoti, wanawake wengi wakiwapa wenzao hata maneno ya faraja ya kuweza kuendelea na kupata hatua moja au nyingine kwa upande wa elimu. Na wanawake wengi sana wanatakiwa kwenda darasani, sio kwa kutegemea wanaume, kwa nguvu zetu tunaweza, kwa sababu unajua elimu hii huwezi kulipa ada kwa mara moja, unalipa ada kwa awamu. Kwa hiyo mtu ukiwa na nia unaweza.
Unazungumziaje suala la waajiri wanaowakatalia wafanyakazi wao kwenda kujiendeleza kimasomo, hasa masomo ya jioni? Inatokea kwamba wafanyakazi wengi wanatoroka maofisini kwao kwenda kutafuta elimu kwa kujificha, kwa sababu wanajua kwamba waajiri wao wakijua wanaweza wakafukuzwa kazi. Unalizungumziaje swala hili na nini ujumbe wako kwa waajiri?
Kwa kweli swala hili binafsi linanisikitisha, kwa sababu waajiri wanasahau kwamba mwajiri ukimruhusu mfanyakazi kwenda kusoma, elimu anayoipata anakuja kuongeza ufanisi katika kazi anayoifanya, katika kitengo ambacho anakishikilia. Kwa sababu ukimpa nafasi akienda shule, akirudi ndani, lazima utaona kuna tofauti. Ufanyaji kazi wake unakuwa unatofautiana na kabla ambapo alikuwa hajapata elimu. Kwa hiyo waajiri wasione kwamba wakimruhusu kwenda shule anaweza labda akaamua kuondoka, kuachana na wao. Wawe na positive mind kwamba huyu namtuma, kwa sababu kule unavyompeleka shule unakuwa na malengo naye kwa baadaye ya kuweza kuongeza ufanisi katika kazi, na mtaona kabisa hata mabadiliko yanatokea katika kampuni, katika shirika, katika serikali, katika department za serikali, ni vitu kama hivyo.
Mtazamaji, tunaendelea, tuko katika eneo hili la St. Augustine University mkoani Mwanza. Kipindi ni Mimi na Tanzania. Tuko tunataka kujua hali halisi ya watahiniwa katika eneo hili la chuo hiki, na kama mlivyosikia sio watu wa shahada tu, bali ni stashahada na hata masomo mengine, vitu vingi wameweza kufanikiwa kusoma na kumaliza. Kushoto kwangu ninaye mmoja wa wahitimu wa shahada ya mawasiliano kwa umma. Utajitambulisha wewe ni nani na leo hii unajisikiaje kuwa hapa?
Mimi naitwa Wilson Leonard Malosha, nimetunukiwa shahada ya uzamili katika mawasiliano ya umma, na kimsingi nimefarijika sana kwa sababu katika maisha elimu ni silaha muhimu sana, na nikiwa ambaye ni mfanyakazi, mtumishi wa umma, nikiwa mzazi, nikiwa mwanajamii, najisikia vizuri kwa sababu kumekuwa na maneno mengi yakisema kwamba elimu ya Tanzania inashuka, lakini kimsingi binafsi nasema watu wenyewe kwanza kwa kutumia juhudi zao, maarifa yao na kujituma, wanaweza wakathibitisha kwamba elimu ya Tanzania ni nzuri na ni bora kabisa. La msingi tu ni mtu kuwa mwelevu, kuwa mwadilifu na kuzingatia katika masomo anayoyasoma. Na katika umri kama wetu huu, mtu lazima anakuwa ana dhamira, anajua anafanya nini. Kama mtu anafahamu anafanya nini, lazima hatimaye atatimiza matarajio na matumaini na mahitaji yake katika jamii.
Nini ujumbe wako kwa waajiri ambao wanawakatalia wafanyakazi wao kwenda kusoma masomo ya jioni?
Labda niseme kwamba ni wakati sasa kwa kweli kwa waajiri wote katika sekta ya umma na hata sekta binafsi, ni vizuri wakawapa waajiriwa wao nafasi ya kusoma, kwa sababu mwajiri na mwajiriwa, kila mtu ana kitu anachokihitaji. Lazima wa strike balance, kuwe na manufaa ya mwajiri, lakini pia mwajiriwa naye apate manufaa.
Na elimu ni silaha ya msingi sana, kwa sababu mtu anaposoma hasomi kwa niaba, kwa manufaa yake peke yake, ni kwa manufaa yake, jamii, lakini pia na taasisi anayoifanyia kazi. Mtu akiwa mweledi na mwenye uwezo lazima kabisa atasaidia jamii yake kwa njia kubwa na kwa manufaa zaidi kuweza kwenda mbele. Sasa tuko kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini pia dunia ya utandawazi huu inahitaji watu ambao ni weledi, na nchi inatakiwa ipate watu ambao kwa kweli kwanza wana commitment na wana uwezo wa kuweza kupambana na changamoto za kitaaluma na za kijamii.
Fani ya mawasiliano nchini Tanzania, wewe umekuwa mmoja wa watu waliohitimu shahada hii ya mawasiliano kwa umma. Nini maono yako katika fani hii ya mawasiliano?
Bado kuna safari ndefu. Binafsi nikiangalia kwa mfano mpaka sasa hivi bado kuna sheria ambazo bado zina matatizo. Wadau wa sekta ya tasnia ya habari wana bado kuna malalamiko ya hapa na pale. Na lakini pia ziko changamoto kubwa hata kwa sisi wenyewe wadau kwenye fani hii. Lazima nao watu mmoja mmoja aonyeshe weledi wake. Kuwa na cheti ni swala moja, lakini kufanya kazi kwa weledi na kuzingatia masuala mazima ya manufaa kwa jamii ni swala msingi sana. Watu waweze kupima kwa kutumia time yako, unapima hiki kinachokifanya, je, kinanisaidia au kinabomoa au kinajenga? Kuwe na yani mtu ile elimu yake ionekane kweli kweli huyu mtu amesoma. Kuwe na tofauti na mtu ambaye hakwenda shule, ambaye anafanya kazi ya ukanjanja.
Mawasiliano, mtu akisema mawasiliano, Mtanzania anayekutizama sasa hivi, unataka aelewe nini?
Kimsingi kwa ujumla mawasiliano historia yake ni ndefu sana. Kuna mawasiliano ya kawaida katika ya hapa na pale, kuna mawasiliano ambayo ya asili watu walikuwa wakiwasiliana kwa njia mbalimbali, lakini unapoingia kwenye masuala ya taaluma, viko vitu vya msingi ambavyo mwanataaluma lazima anakuwa ni tofauti na watu ambao sio wana taaluma. Kwa hiyo lakini kimsingi tu mawasiliano kwa ujumla ni swala la msingi sana. Mawasiliano ni kwamba namna gani watu wanaweza wakashare information, watu wakaelewana na kutumia information zile kwa ajili ya maendeleo, lakini sio kwa ajili ya kubomoana au kuharibiana. Kwa hiyo mawasiliano ni swala la msingi sana. Na bila mawasiliano nafikiri hata kufanikiwa sio rahisi kabisa.
Asante sana.
Nakushukuru sana.
Ujitambulishe, unaitwa nani na siku ya leo hapa umehitimu shahada gani?
Mimi kwa jina naitwa Imani Lwinga. Siku ya leo nimehitimu shahada ya uzamili ya mawasiliano ya umma.
Shahada hii ya uzamili wa mawasiliano ya umma Tanzania imekuwa ikiwa na maneno mengi na watu wakisema kwamba mawasiliano hasa suala la waandishi wa habari limeingiliwa. Wewe unalizungumziaje?
Mimi sidhani kama naweza kukubaliana hilo na kuona kwamba watu wengi sasa wanaanza kusoma shahada ya uzamili katika taaluma hii ni ukombozi mkubwa kwa nchi, kwa sababu sasa waandishi wanapanua wigo wa kuzungumzia mambo kwa upana zaidi, mambo ya nchi, mambo ya kimataifa. Kwa hiyo wanaiva sana, na wataalamu wengine pia. Ukumbuke kwamba taaluma hii ina vitu kama kuimarisha mawasiliano katika namna ya kusovu, kutatua migogoro. Umeona kwamba limekuwa ni eneo ambalo kwa kweli walimu wetu wamekuwa wakilizungumzia sana kwamba huwezi kutatua mgogoro kama hujajikita zaidi katika mawasiliano ya umma. Kwa hiyo ni taaluma ambayo nafikiri nchi itafaidika nayo sana, na ukumbuke kwamba huko nyuma hatukuwa na taaluma kama hii. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimekuja wakati ambao taifa linahitaji wataalamu kama hao. Unapozungumzia swala labda la kuchambua habari fulani, unahitaji upana, uweredi wa taaluma. Kwa hiyo vitu ambavyo vinatokea, tunasema kwamba vyombo vya habari vya Tanzania vinaandika habari ile ile inayofanana, wala huwezi kutofautisha gazeti hili na hili, unatofautisha kwa majina tu. Ni kwa sababu kwamba watu hawajajikita sana katika kuchambua. Unaripoti namna ile ile ambayo umeiona pale. Hebu jaribu kuzama basi, uchambue, watu waone kwamba kuna mawazo yamewakilishwa pale. Ndio kitu ambacho tunakitaka sasa hivi.
Jana ulikuwa mtu mwingine, leo hii ni mhitimu. Ni mmoja wa wale sasa hivi wanaitwa wanataaluma wakuu wa mambo ya mawasiliano. Unakwenda kubadilishaje ofisi unayofanyia kazi?
Kwa kweli niseme tu kwamba ni bahati iliyoje kwamba vitu vingi ambavyo nimejifunza tayari nimeanza kuvifanyia kazi. Na kuna maeneo fulani ambayo kuna vitu ambavyo watu wanasema, mfano nitoe tu mfano kwamba huwezi kufanya jambo kama una mwongozo. Na miongozo ambayo tunayo ni kama vile wanaita theory, sio theory wanahitaji, lakini ni mwongozo wa kufanya jambo ambalo unaweza ukalielewa jambo vizuri, unaweza ukalielezea jambo vizuri, na unaweza ukatabiri uelekeo wa hilo jambo jinsi ya kulishughulikia. Kwa hiyo nafikiri kwenye taaluma yangu au sehemu yangu ya kazi, itakuwa ni bahati mbaya sana kama hawataweza kunitumia vizuri, lakini mimi nitajitahidi kutumia taaluma yangu kadri niwezavyo.
Kila la heri.
Asante sana.
Kwa jina naitwa Regina Albert Tarimo, na kwa siku hii ya leo hapa St. Augustine nimehitimu shahada ya uzamili katika mawasiliano ya umma.
Unazungumziaje wewe kama mwanamke, kama mama, na elimu yako hii ulikuwa unasoma elimu ya jioni? Hebu tupe changamoto ulizokumbana nazo hadi leo hii kuwa hapa.
Kwa kweli kama mwanamke nilikuwa na changamoto nyingi, na kama unavyofahamu mwanamke ni mama wa familia ambaye anategemewa pia aweze kuisaidia familia yake iwe katika mwongozo mzuri. Na wakati huo huo mimi ni mfanyakazi wa mamlaka ya reli ya Tanzania na Zambia, na hivyo nilikuwa na jukumu lingine la kuhakikisha kwamba pia kazini nafanya kazi, na hata hivyo nilikuwa pia nina jukumu la kuhakikisha kwamba najiendeleza ili niweze kupata elimu ambayo itanisaidia katika masuala yangu ya kazi. Kwa hiyo kwa kweli nilikuwa na changamoto nyingi, lakini niliweza kupambana nazo na nikaweza kufika siku hii ya leo ambayo nimeweza kuhitimu. Na shukuru kwa ajili ya kwamba nimeweza kufikia siku hii ya leo, na najua bado nina changamoto nyingi ambazo najua nitaendelea kupambana nazo katika masuala yangu ya kazi. Lakini basi kama wanawake ninapenda kutoa wito kwamba changamoto ni njia ya kuweza kutusaidia tuweze kupambana na hali iliyopo, tuweze kuwa bora zaidi. Na hivyo mimi ninaamini kabisa kwamba elimu ndio ipata itanisaidia katika maeneo yangu ya kazi na hata katika familia. Na hivyo natoa wito kwa wanawake wenzangu kuweza pia kujiendeleza, wasilale. Ni issue tu ya kwamba unajitolea na unaamua. Wanawake tunaweza.
Nini ujumbe wako kwa wanaume, tuseme waume zetu, kaka zetu au baba zetu wanaokuwa wabishi kidogo kuzuia wake zao, watoto zao kwenda kusoma masomo ya kujiendeleza kielimu wakati wakiwa makazini au wakiwa wake zao?
Kwa kweli wito wangu kwa wababa wote, wakaka, wajomba na watu wote ambao kwa kweli wamekuwa kwa namna moja au nyingine kikwazo cha kuwaruhusu wake zao au dada zao kuweza kujiendeleza, mimi naomba tu kwamba waone kwamba kujiendeleza kwao ni namna moja au nyingine ya kuweza pia kuhakikisha kwamba familia inakaa vizuri zaidi katika masuala ya kiuchumi na hata katika masuala ya kijamii. Kwa hiyo wito wangu kwa watu wote, wanaume wote, naomba tafadhali mwaruhusu wake zenu, dada zenu, watoto wenu kuhakikisha kwamba pia wanapata elimu, kwani kumwendeleza mwanamke ni kuiendeleza familia na jamii nzima.
Tunaendelea kuzungumza na baadhi ya wahitimu wa chuo hiki cha St. Augustine siku ya leo hapa Mwanza, na ninaye mmoja wa wanawake, dada, ndugu yetu, Mtanzania mwenzetu na msomi mwenzetu, siku ya leo amehitimu. Labda ajitambulishe yeye ni nani na umehitimu kitu gani katika chuo hiki siku ya leo?
Naitwa Malia Songo, nimehitimu BA in Public Relations and Marketing,
Public relation kwa Kiswahili inaitwa nini?
mahusiano ya umma na masoko.
Na masoko. Unategemea kutumiaje elimu yako?
Elimu yangu nategemea kuitumia kwa umma, kwa jamii nzima ya Tanzania, hususan katika upande wa mahusiano ya jamii na masoko kwa ujumla, hasa katika organization zinazokuwa.
Unazungumziaje suala la ajira nchini wakati wahitimu ni wengi, ajira zinaendelea kupungua? Nini ujumbe wako kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Inabidi waangalie hasa hao watu wanaomaliza vyuo vikuu waweze kupata ajira, wakianza kwa kuangalia wale watu waliofikia umri wa kustaafu waweze kuwa kustaafu kwa muda ili watu waweze kuingia makazini.
Na nyie kama vijana mnaokwenda sasa katika fani hizi tayari mna degree zenu, unategemea kufanya nini wakati unasubiri labda kuajiriwa? Unawashauri vijana wengi ambao wako nje lakini wana degree zao, wana elimu zao, nini ujumbe wako katika kuhakikisha kwamba hawakai bila kazi au bila kufanya chochote?
Ujumbe wangu ni kwamba sio kwamba mtu una graduate upate kazi serikalini au sehemu yoyote. Mtu unaweza ukagraduate ukajiajiri mwenyewe kwa kutafuta biashara kutokana na hiyo kozi uliosoma au kitu chochote unachokiweza, ukatumia elimu ulioipata chuo kikuu kufanya biashara yako mwenyewe. Sio lazima uende, yani sio lazima ukaajiriwe ukaanze kutafuta ofisi, unatembea na CV, unaweza ukajiajiri mwenyewe. Yeah.
Mtazamaji, ninaye mwingine mhitimu hapa na atueleze shahada yake aliyopata leo hii inaweza kumsaidiaje katika swala zima la mawasiliano na hasa katika ofisi yake anayofanyia kazi.
Mimi naitwa Luteni Kanali Lidwino Simon Mgumba, Ni naibu kamishina jenerali wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Leo nimehitimu shahada ya mawasiliano ya umma. Nimejifunza mambo mengi sana kwenye shahada ya mawasiliano ya umma na nakushukuru sana ndugu mtangazaji. Hii shahada itanisaidia sana kuboresha mawasiliano yangu kati ya wananchi na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, hasa katika kutekeleza majukumu yetu ya uokoaji. Hivi sasa tuna changamoto kubwa sana, wananchi wakipata matatizo wanashindwa kujua wawasiliane vipi na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa ajili ya shughuli za uokozi. Nikisema matatizo hapa nazungumzia kwanza majanga ya moto ambayo ndio jukumu la msingi la jeshi letu la Zimamoto na Uokoaji na maokozi yote kwa ujumla wake. Wananchi wanashindwa kujua namna gani watawasiliana na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Nitatumia elimu yangu niliyoipata hii, ndugu mtangazaji, kuboresha mawasiliano kati ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Tunalaumiwa sana na wananchi zimamoto kwamba tunachelewa kufika kwenye mawasiliano, lakini katika hali halisi ni kwamba hakuna mawasiliano mazuri kati ya wananchi na Jeshi la Zimamoto, hasa katika kufika kwenye matukio. Tunawaomba tena wakipiga simu namba 114 kwa ajili ya miito ya dharura ya majanga na uokoaji, tutapatikana mara moja, na tunaendelea kujiimarisha. Na tatumia elimu yangu hii tena kwa mara nyingine nasema kuhakikisha kwamba naboresha mahusiano na mawasiliano kati ya wananchi, taasisi za serikali, taasisi za watu binafsi na maafisa na askari na watumishi wote wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji.
Mawasiliano kama ulivyozungumza yamekuwa ni kikwazo kikubwa. Wananchi wamekuwa wakilalamika wakipiga simu katika ofisi zenu inakuwa ni vigumu mpaka kupata gari na kuambiwa kwamba limeondoka, mara simu haipokelewi, mara ikipokelewa wanaulizwa maswali ambayo yanaendelea kuwapotezea muda. Hili umejipangaje kuhakikisha kwamba mawasiliano yanawekwa sawa na yanachukua muda mfupi sana kuhakikisha mpiga simu na mwenye dharura ile anasaidiwa kwa muda unaotakiwa?
Nakushukuru sana ndugu mtangazaji. Ni kweli tatizo hilo lipo na ni kubwa. Na tatizo kama nilivyosema mwanzo ni tatizo la mawasiliano. Wananchi wengine wanachanganya namba za simu za dharura. Badala ya kupiga 114 wanapiga 112 na wengine hata hawajui wapige namba zipi za simu. Lakini kuna tatizo kubwa zaidi ambalo limeathiri mawasiliano kati ya Jeshi la Zimamoto na wananchi, ndio yanayopelekea tunachelewa kufika kwenye matukio. Mojawapo ni miito ya matusi na uongo. Kwa siku, kwa jiji la Dar es Salaam tu mathalan, tunapokea miito 20 ya kuomba kuokolewa kwenye majanga ya moto na mengineo, lakini miito hiyo ni ya uongo. Kwa hivyo jeshi limekuwa likitumia gharama kubwa kwenda kwenye matukio, lakini tukifika pale hakuna tukio lolote, tunarudi. Na tuelewe, limekuwa likitia gharama kubwa sana, na tuna matatizo ya vifaa. Unakuta sasa tunayo magari ya maokozi, tunayo magari ya zimamoto na uokoaji, unapata miito mitano kwa wakati mmoja, unatoa vifaa vyote, askari wote wanaenda kwenye matukio, lakini wakifika pale wanakuta hakuna matukio yoyote. Na kwa bahati mbaya sasa wakiwa kwenye maeneo ya matukio, huku nyuma sasa linakuja tukio la kweli la maokozi, wakati vifaa vyote havipo. Kwa hiyo hili ni changamoto, tunaomba wananchi watumie vizuri yale mawasiliano ya simu. Wawatumie vizuri mawasiliano ya simu kwa ajili ya kuboresha huduma zetu. Lakini tumeshafunga simu sasa. Kuna baadhi ya mikoa sasa, hasa baada ya kupata elimu hii, nimeanza kuboresha huduma hizo. Nimefunga mitambo ambayo sasa inaonyesha namba za simu za mtu anayepiga. Tuna imani baada ya kupata namba zao za simu, kwa wale wanaotoa mito ya uongo na kutukana, hatua zitachukuliwa. Endapo hatua zitachukuliwa, basi wananchi watapiga simu mara moja na kupokelewa na kero hii itaisha.
Mpenzi mtazamaji, nafika wakati mwingine wa kufunga kipindi changu cha Mimi na Tanzania. Kama unavyoona tumemaliza mahafali haya kutoka katika chuo hiki cha Mtakatifu St. Augustine ambacho leo hii ni mahafali yake ya 15. Mpenzi mtazamaji, kikubwa sio kumaliza, kikubwa ni kuhakikisha elimu hii inakwenda katika jamii. Elimu hii inawafikia walengwa na waliohitimu waende kuhakikisha wanaleta maendeleo ya nchi hii, waende kufanya kazi zao kwa umakini bila upendeleo wowote katika kuhakikisha maendeleo ya nchi hii yanaletwa na wasomi. Nikiripoti kutoka hapa chuo hiki cha Mtakatifu Augustine Mwanza, ni mimi Hoi Stemu nikiwa naye Shaban Tole, nikuage siku ya leo. Alamsiki.